Naam, karibu ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Ikulu hapa mkoani Dodoma, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi wa nchi nne, ambapo tayari balozi wa kwanza kutoka nchini Saudi Arabia Mheshimiwa Abdullah Ali Al-Sharan amekwisha wasilisha hati zake, na kama tunavyoona hivi sasa anaagana na kuzungumza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuwasilisha hati zake na kufanya naye mazungumzo. Na sasa ndiyo anatoka nje ya chumba kile ambacho amewasilisha hati zake hizo, na moja kwa moja sasa anakuja katika eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kuweza kupigwa nyimbo za taifa, kwa maana nyimbo ya taifa ya Tanzania na ile ya Saudi Arabia, ambapo tayari Mheshimiwa Al-Shren anawasili katika eneo lile lililoandaliwa kwa ajili ya gwaride lile la kwa ajili ya kupigiwa nyimbo za taifa za nchini Tanzania na kule Saudi Arabia. Tusikilize nyimbo hizo za taifa. Nyimbo za mataifa mawili, taifa la Tanzania au nyimbo ya taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya nchini Saudi Arabia zimemalizika, na Mheshimiwa Balozi Abdullah ndiyo sasa anaondoka katika eneo hili la Ikulu baada ya kuwasilisha hati zake za utambulisho kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hapa Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Mtazamaji, kama nilivyokufahamisha hapo awali ni kuwa kwamba leo hii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi wanne, ambapo tayari balozi wa kwanza kutoka nchini Saudi Arabia Mheshimiwa Abdullah Ali Al-Sharan amekwisha wasilisha hati zake na sasa hivyo yupo tayari kabisa kuweza kulitumikia taifa lake hapa nchini Tanzania akiwa anaiwasilisha nchi yake hapa nchini. Na hivi kama tunavyoona ndivyo anavyoondoka katika eneo hili, na wakati yeye akiondoka, basi tunasubiri Mheshimiwa Kim Sun-pyo, yeye akiwa ni balozi wa Jamhuri ya Korea ambaye atakuwa anaiwasilisha nchi yake hapa nchini. Uwasilishaji wa hati hii ni baada ya waheshimiwa mabalozi hawa, ambaye hajawasilisha tunamuita balozi mteule kwa kuwa bado hajawasilisha, lakini kwa yule ambaye ameshawasilisha ameshakuwa balozi kamili, ni kuhakikisha kwamba wanawasilisha nchi zao hapa nchini na kuweza kutekeleza majukumu yao kutokana na mikataba mbalimbali ya kimataifa kuhusiana na diplomasia hizi, ambapo hii ni kukuza mahusiano na ushirikiano wa kidiplomasia baina ya mataifa haya ambayo yanawasilisha hati zao. Na hii ni katika masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na kukuza uchumi wa nchi hizi kupitia diplomasia ya uchumi, lakini pia ni kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia kama nilivyozungumzia hapo awali kwamba mataifa haya yanapowasilisha hati zao basi humwezesha Mheshimiwa balozi kuweza sasa kutekeleza majukumu yake kama inavyotakiwa. Na muda mfupi kutoka hivi sasa balozi kutoka Jamhuri ya Korea anaweza akawasili muda wote kutoka hivi sasa na kuweza kuwasilisha hati zake, Na sasa Mheshimiwa Rais akiwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula wakiwa wanazungumza hili na lile, ikiwa wanamsubiri balozi mteule wa Jamhuri ya Korea Mheshimiwa Kim San-pyo ili naye aweze kuwasilisha hati zake kutoka katika taifa lake hilo la Korea, ambapo mara baada ya kupokelewa ndipo zitakapomwezesha sasa kuweza kutekeleza majukumu yake rasmi hapa nchini. Uwasilishaji wa hati hizi ni kusema ni kukuza ushirikiano na mahusiano ya kimataifa, lakini pia katika kushirikiana katika masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na masuala ya kiuchumi na masuala mengine kuhusiana na nchi husika. Hivyo Mheshimiwa Rais akiwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula ikiwa wanajadiliana na kusubiri la Ikulu hapa Chamwino ili naye aweze kuwasilisha hati zake. Kuwasili balozi mteule huyu wa Jamhuri ya Korea kama ilivyo ada, naye ataweza kupokelewa kwa kupigiwa nyimbo za taifa la nchi yake kwanza, halafu nyimbo ya Tanzania, ikiwa ni katika utaratibu ule wa kumpokea balozi huyu mteule. Na mara baada ya kuwasili ataenda katika kitabu cha wageni ambapo naye ataweza kusaini kitabu kile, na ndipo atakapoweza kuingia ndani ya eneo ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yupo pale tayari kabisa kwa ajili ya kupokea hati hizo, na atakapomaliza kukabidhi hati hizo basi Mheshimiwa Rais atazipokea na Mheshimiwa balozi huyu mteule atakuwa sasa ni balozi kamili wa Jamhuri ya Korea, napo ndipo atakapokuwa anatoa ujumbe wake.
Tanzania wangu ni muungano wetu, tofauti zetu zisibadili kitu.
Utanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadilike tu.
Tulinde, tudumishe, tulinde Tanzania. Tulinde, tudumishe, tulinde Cha uzalendo zingatia, tusisikize maneno kuambiwa.
Tushirikiane, tusibaguane, sisi ni wamoja.
Kudumu ni na hakika ni juu yetu.
Wachache wanatuzingua, hutumia siasa kutusumbua. Tusiache kuwakumbusha umuhimu wa Tanzania.
Mimi ni sehemu ya moja wetu, kudumu na hakika ni juu yetu.
Wachache wanatuzingua, kutumia siasa kutusumbua. Tusiwache kuwakumbusha umuhimu wa Tanzania.
Lugha moja, kabila 120. Hii ni hoja, utu, utamaduni na kujiamini.
Hekima, busara, bahari ya chumvi inahitajika kulinda muungano. Yeah. Sisi wamoja, we keep it true. Yeah. Familia moja, we keep it true. Yeah.
Sini baba moja mama mbali mbali. Yeah. Hivyo ni damu moja, shetani kaa mbali. Yeah. Bendera moja la rangi mbali mbali. Yeah. Shetani kaa mbali. Yeah. Shetani kaa mbali. Yeah.
Asante Karume baba na Nyerere kwa amani.
Muungano tunajivunia wa bara na visiwani.
Tembea kifua mbele, amani ikiwa kwenye kilele.
Tunatembea kifua mbele, amani ikiwa kwenye kilele.
Amani na upendo ndo urithi tulioachiwa, hata bibi babu walishatuambia kwamba sisi ni ndugu, inatubidi kupendana, si kutengana, ni kosa kubaguana.
Bado nataka Tanzania ndo nchi yangu nayojua, sijui tafrani sijui ghasia, naona shida mnanzingua. Nchi moja toka nazaliwa, toka nazelewa, zinashangaza akili zako unapokusudia kuigawa.
Hakuna wa kulaumu ikiharibika.
Muungano Tanzania.
Sisi wote baba moja tukiwajibika.
Rhymes of Magic Attraction. Nadhuru kwenye kaburi la babu yendo analia, nyeusi itakuwa nyekundu, bendera ya Tanzania. Wasisi wakitoa machozi, umekufuru dunia. Oh my God, hivi mnafata wosia walotuachia?
Muungano ulianza kwenye uumbaji wa Mungu. Ardhi mwenzake mchanga na miamba, mti na mti msitu, mtu na mtu familia, familia na familia ukoo, ukoo na ukoo, jamii kubwa ya Tanzania. Utanzania wetu ni muungano wetu. Neno ningejua siku zote.